Talk of a blessing on a Sunday afternoon after a church service. Worshippers at an Eldoret church are now drawing oil from a water borehole. The worshippers say they discovered oil from the well and believe it is as a result of their faith in God. And as Zindzi Kibiku now reports, the worshippers do not want any interference from government.
While a church service takes place at the Gospel to the World Faith Ministries, outside this roofing steel, a different conversation is taking place. Back in the day, water turned into wine, but in this millennium, a well in Eldoret City is giving wine a run for its money. This well has brought so much joy to residents
Sisi tumeishi kwa hali ya umaskini kwa muda mrefu sana, lakini mimi niko furahi leo kuja pata mafuta jana asubuhi.
as it turns water into oil, and residents are having a fun-filled time as they try and understand how all this is possible.
Tunakuja hapa hivi kuimba, kufanya mazoezi ya praise and worship. Alafu tukasikia harufu inanuka hapa hivi. So tulisongea hapo tukaona ni mafuta. Kwanza mimi nilifurahi kabisa. Juu nilijua sasa maisha yangu yamebadilika kabisa, Mungu amejibu maombi. Sasa tukakuja hapo tukaanza kuchota mafuta. So mimi leo nimefurahi niko na mafuta. Alafu asubuhi nilichota lita 20 hivi, najua nitaenda niuze huko mafuta.
Tulikuwa tumekuja kanisani saa 8, alafu tukapata inanuka, tukapata mnuko fulani. Ndio tukakuja kuangalia tukapata ni mafuta. So tukaanza kuchota chota, ndio at least umejua life bana, life.
Hii ndio maisha.
Lakini si haikuagi hivyo, hii ni mara ya kwanza.
Na tumejaribu kuulizia ulizia kama inaweza kuwa leakage, tumepata si leakage. Kwa sababu tumefikiria kwa akili zetu pipeline haiwezi pitisha hapa pipe. Na tumeangalia huko hii petrochemical gas hii haiwezi fikisha hapa. Sasa hii ni discovery.
Despite the danger they are exposing themselves to, they continue drawing from the well, reiterating that although the water was contaminated, they had found something more valuable. The new discovered treasure has brought mixed reactions of whether the government should be involved or not.
Sasa mimi chenye ningependa serikali isikuja hata apate kitoko. Tu mimi saizi hapa nimepata kiteka uchumi.
Uje.
Naweza teka uchumi hapa saa yote. Hata naweza kuja nilale hapa hivi kuanzia usiku saa 8, bora nikuwe na torch. Nikuwe na torch. Tu niliona discovery ya mafuta hapa ndani.
Kuna wengi wanateseka na maji, lakini sasa ikiwa kwa kisima watu watakunywa maji. Hiyo ni madhara ya kwanza. Ya pili, hii vile iko hivi, mtu akiweka hata kiberiti hapo ndani ya maji, umejua inaweza ua mtu. Mtu akiakisha moto hapo inaweza ua watu. So ndio maana tunasema serikali tusaidie, ikuje iweke hapa yani security.
Na mimi mwenzangu alikuwa amesema anataka serikali ilete security, mimi nakataa. Sababu wakileta mimi ndalala njaa. Juu ninategemea hapa kwa saa hii wiki, rent ndio hii.
Area member of County Assembly Ramadan Ali said the incident is hazardous to the lives of many who reside in the area and called on Kenya Pipeline Company and the surrounding petrol stations to investigate the source of the petrol spillage that has infiltrated the 42 meters deep well.
Hii ni uchumi. Shajaa unamwaga hapa.
Zindzi Kibiku, KTN News.